Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, Tanzania inajenga reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme, ambapo mradi huo umeshikiliwa na kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki. Katika kutekeleza mradi huo, kampuni hiyo imegawa mradi katika phase kadhaa. Phase ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, kilomita 205 na tayari 85% umekamilika. Phase ya pili ni kutoka Morogoro manispaa mpaka Makutupora ya mkoani Singida, kilomita 336. Phase ya tatu ni kutoka Makutupora mpaka Isaka, na kutoka Isaka mradi huo utagawanyika kwenda Kigoma, Mwanza, Geita na kisha kuelekea Burundi, Rwanda na Uganda kuungana na SGR nyingine. Leo nataka ukaone fezi ya pili ya mradi huu, yani kutoka manispaa ya Morogoro, Morogoro Municipal mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Narudia tena, Makutupora ya mkoani Singida. Kuna watu mnazijua Makutupora nyingi nyingi ambazo hata mimi pia nazijua ikiwemo ya Dodoma, ila mradi huu unaishia Makutupora ya mkoani Singida. Tizama mradi huu. Hapo ni eneo kati ya Mkata na Morogoro. Unaweza kutizama kwa macho yako na kuona mambo yalivyo. Kwa kuona tu hivyo unapata picha kwamba oh, kumbe mradi huu unaendelea kusonga mbele, hauishii tu Morogoro, unaitafuta Dodoma mpaka Makutupora ya Singida. Hii ni kwa mara ya kwanza kwamba na mikoa ya kanda ya Ziwa kama Mwanza, Geita, Kigoma itapokea treni za umeme. Sasa leo nataka wakati ukitizama mradi huu ambao umekamilika sasa kwa zaidi ya 30%, ukihusisha uchimbuaji wa mahandaki na njia za chini ya milima za treni, nataka ukafahamu kwa kina mradi huu. Mradi wa Standard Gauge Railway, yani reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania, kutoka Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida, una urefu wa kilomita zipatazo 336. Jumla kutoka Dar es Salaam mpaka Singida Makutupora ni kilomita 541. Tunatarajia mradi huu uanze kufanya kazi kwa kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Morogoro mwishoni mwa mwaka huu au mwakani mwanzoni. Kampuni ya kutoka nchini Uturuki Yapi Merkezi ndiyo inayotekeleza mradi huu ambao unaigharimu serikali ya Tanzania zaidi ya trilioni 7 za Kitanzania. Fedha hiyo ambayo ni fedha ya ndani, si msaada kutoka kwa taifa lolote na wala si mkopo kutoka kwa taifa lolote, bali ni fedha za Watanzania, fedha zetu wenyewe. Ni kwa mara ya kwanza Tanzania imeweza na kufanikiwa kutekeleza mradi mkubwa unaogharimu matrilioni ya shilingi kwa kutumia fedha yake ya ndani bila kuhitaji mkopo wala msaada. Huenda mambo haya pia yamechangia Umoja wa Mataifa pamoja na Benki ya Dunia kuikategori Tanzania kama nchi sasa ya uchumi wa kati, kwa kuona inaweza kusimama na kutekeleza miradi mikubwa kama hii inayogharimu mabilioni ya dola za Kimarekani au matrilioni ya fedha za Kitanzania. Nikuambie kitu, mradi huu utahusisha treni za mizigo na treni za abiria, na tayari katika kipande cha pili baadhi ya sehemu vituo vya abiria vimeanza kutengenezwa. Havitatofautiana na vituo vya abiria vilivyopo katika fezi ya kwanza au kipande cha kwanza cha Dar es Salaam na Morogoro. Huduma zitakazokuwepo ni zile zile na kila kitu kitakuwa kile kile na mfumo ni ule ule. Ama kwa hakika Tanzania inafanya kitu cha kipekee, kitu kitakachoenda kufanya mikoa ya kati na kanda ya ziwa ichangamke na kuinuka sana kiuchumi.
Bidhaa zitapata urahisi wa kusafirishwa kwa treni, ambapo treni moja ya mizigo inakadiriwa kubeba mizigo ambayo ingeweza kubebwa na malori 500. Kwa hivyo unaweza kupata picha, na Tanzania ina mpango wa kuagiza treni 20 za kwanza za mizigo katika reli yetu ya kisasa ya SGR. Treni moja ya abiria inatarajia kubeba uwezo wa abiria mpaka 1800. Unaweza kupata picha, na Tanzania ina mpango wa kuagiza treni 4 kwanza za abiria. Treni moja ya abiria inakuwa na urefu wa mpaka mita 2000 na spidi itakuwa ni mpaka kilomita 160 kwa lisaa. Umbali wa Dar es Salaam na Morogoro kutoka masaa 4 mpaka 5 utakuwa lisali 1.5. Umbali wa Dar es Salaam na Dodoma kutoka masaa 8 mpaka 10 unageuka kuwa masaa 3.5 mpaka 4. Mambo yatakuwa ni ya kipekee sana. Hii itarahisisha usafiri wa viongozi na wafanyakazi kutoka mji uliokuwa zaidi na ulioendelea zaidi kibiashara, ambao hapana tofauti huwezi kulinganisha na mji mwingine Tanzania, yani jiji la Dar es Salaam, lakini pia muunganiko na mji muhimu kiutawala, yani jiji la Dodoma. Mradi huu kipande cha pili cha kutoka Dar es Salaam, kumradhi, kipande cha pili cha kutoka manispaa ya Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida ni eneo ambalo kwa kiasili limekuwa sumbufu. Ndilo eneo ambalo limekuwa na makaravati mengi zaidi, madaraja mengi zaidi, mito mingi zaidi ya kuvuka, lakini pia sehemu zenye usumbufu na mahandaki ya kutosha. Mradi huu kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora mkoani Singida kuna jumla ya makaravati 2351 katika hizo kilomita 541. Wafanyakazi wa kampuni ya Yapi Merkezi wamejengewa makambi maalum kwa ajili ya kuishi, kuhakikisha kwamba wanalindwa wao na mali zao na afya zao, kutojihusisha na ulevi, mambo ya uhuni uhuni na nini, ili pia kuhakikisha wanawahi kazini na wanakuwa wanatunza ujuzi wanaopewa na wanakuwa watu ambao wanaweza wakatumika, yani potential human resource au useful human resource. Sehemu ambazo zinahitaji watu kupita zimejengwa njia za chini zinazoitwa underpass chini ya reli ili kuhakikisha kwamba hakuna mambo ya ajali. Hapa unakutana na mahandaki na hili ni handaki namba 1, hilo hapo unaweza kuona. Lakini pia kuna makaravati na madaraja ya kutosha kama nilivyokuambia. Kipande cha pili ndicho kipande chenye utata zaidi, kikiwa kinahitaji kukata milima, kutengeneza mahandaki ya chini kwa chini kama hili handaki namba 2, kikiwa na mito mikubwa yenye usumbufu yenye asili ya kuwa na mafuriko ya mara kwa mara kama mto Mkondoa. Unaweza kuona ardhi ilivyokaa, kuna asili ya milima milima maeneo ya Kilosa ambako kuna lazimika kuwekwa hayo makaravati, kuwekwa hayo madaraja na kuchimba milima chini kwa chini. Hii itakuwa ni kitu pia ya kufurahisha unapopita chini ya mlima. Handaki hilo kwa kweli ni kitu amazing. Hapo unakutana na kiwanda cha kuchakata mawe ili kupata kokoto, rock quarry. Ikumbukwe kokoto au njege ni muhimu katika reli yote. Hapo unakutana na handaki namba 3 ambalo limeanza kuchimbuliwa. Mambo yako hivyo. Kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki imejidhatiti ikiwa na vifaa pamoja na vitendea kazi na wafanyakazi wenye ujuzi wa kutosha katika kufanikisha kazi hizi, na unaweza kuona kuna baadhi ya mahandaki likiwemo handaki refu zaidi, handaki namba 2 ambalo limeshakamilika kabisa. Hapa unaliona handaki namba 4 na kazi zinaendelea katika handaki hilo ambalo linapita chini ya mlima. Hapo unaweza kuona kempu ya wafanyakazi.
Lakini kempu hii ni zile kempu ambazo kazi ya eneo hilo ikiisha basi inaondoka, kempu inaondolewa, inaitwa mobile camp. Endelea kutizama kisha nikuambie, katika kila kituo cha abiria kutakuwa na kota za wafanyakazi wa treni au wa huduma za reli, yani TRC, ambayo ndio itasimamia. Kutakuwa na migahawa, sehemu za kupakia na kushusha watu au abiria, vyoo na mabafu, paki za magari, sehemu za maintenance za marekebisho ya treni. Hiyo ni kwa kila kituo, lakini pia unaambiwa kutakuwa na maduka na huduma nyingine za kijamii. Unaendelea kutizama kilomita mamia kwa mamia ambazo zinakamilishwa. Baada ya kuwa umeutizama kipande cha mradi huu kama ambavyo unaweza kukiona, tuambie katika sehemu ya comment unasemaje baada ya kuona na kipande cha pili au phase 2 nayo inasonga mbele wakati ya kwanza inaelekea kuisha, iko ukingoni. Usisahau kugonga like na kusubscribe ili upate zaidi.